Ebana, mambo vipi? Karibu tena. Kama umekuwa unataka kufahamu jina au tafsiri ya jina la mwanao au jina lolote, huku umefika. Karibu sana. Nikuombe ufanye tu kusubscribe hapo chini kwa sababu inakuwa ni fresh, inakuwa ni poa kwa sababu tunazidi kuwa pamoja. So leo tunaangalia baadhi ya majina ya Kiislamu, majina mazuri kwa ajili ya watoto wa kike na tafsiri zake. Kuna jina kama Aida. Aida ni mgeni ambaye amerudi. Kuna jina kama Amal. Amal ni matumaini. Kuna jina kama Aman. Amani pia nayo ni matumaini. Kuna jina kama Anwar, ni miale ya mwanga. Kuna jina kama Arub, mwanamke anayempenda mumewe. Kuna jina kama Asia, ni yule mtu ambaye anaponya. Alafu kuna jina kama Aya. Aya tafsiri yake ni kwamba ni ishara. Kuna jina kama Azra. Azra ni binti mdogo. Unaona? Kuna jina kama Alia. Alia tafsiri yake ni yule mtu wa hali ya juu. Kuna jina kama Abida. Abida ni yule mtu anayetumikia vizuri, anayeabudu vizuri. Kuna jina kama Afra. Afra ni yule mtu ambaye au yule mwanamke ambaye hana makuu. Kuna jina kama Aisha. Aisha nimewahi kusema katika video za nyuma, alikuwa ni mke wa mpendwa au wa Mtume Muhammad, lakini pia tafsiri yake kabisa ni kwamba ni yule mtu anaishi. Kuna jina kama Almas au Almas, Diamond, sio Diamond Platnumz, ni Diamond, Diamond kama Diamond. Kuna jina kama Amira, kiongozi. Kuna jina kama Arij, harufu nzuri. Kuna jina kama Asma, daughter of Abu Bakar, mtoto wa Abu Bakar, sio Esma, nimesema Asma. Kuna jina kama Aziza. Aziza ni yule mtu mzuri, precious. Kuna jina kama Aza, ni tafsiri yake ni msichana mzuri. Kuna jina kama Badria, yule mtu anafanana na mwezi. Kuna jina kama Banan, vidole. Kuna jina kama Bashira. Kuna jina kama Bushra, habari nzuri. Pengine haya ni majina ambayo hujawahi kuyasikia au umekuwa unayasikia lakini hukujua maana yake. Ni majina ni mengi sana, lakini tunaangalia tu baadhi ya majina mafupi mafupi machache tu kwa sababu muda. Lakini pia tutafanya siku nyingine kumalizia baadhi ya majina mengine. Kuna jina kama Farida. Farida tafsiri yake ni kile kitu ambacho ni unique, kitu adimu. Kuna jina kama Hanifa, yule mtu ambaye anaamini kweli kweli. Kuna jina kama Haifa, ni tafsiri yake ni kwamba ni mwili ambao ni mzuri. Kuna jina kama Huda. Huda ni mkono wa kuume ambao unaongoza vizuri. Kuna jina kama Husna, kitu kizuri kuliko mambo yote. Kuna jina kama Ifat. Ifat maana yake ni purity. Sina tafsiri nzuri kwa Kiswahili ni nini hapa purity, utatafuta. Kuna jina kama Inaya. Inaya ni kuwa na shauku ya kutaka kujua kitu. Kuna jina kama Jamila. Jamila tafsiri yake ni kitu kizuri, beautiful. Kuna jina kama Kamila, most perfect, kitu ambacho hakina dosari hata moja. Kuna jina kama Lama. Lama ni lips ambazo ni nyeusi. Kuna jina kama Laila. Laila maana yake ni usiku. Kuna jina kama Maha. Kuna jina kama Malak, huyu ni malaika. Kuna jina kama Maram. Maram ni aspirations. Asante sana. Next time tutafanya majina mengine. Majina ni mengi sana, ni zaidi ya majina hata 2000, 5000, 10,000, ni mengi sana. So kwa siku ya leo tunaishia hapa. So nikuombe tu ufanye kusubscribe hapo chini, itakuwa ni fresh sana kwa sababu utazidi kuwa pamoja, utazidi kupata mambo mazuri, mambo ya kijanja. So asante sana, mpaka next time.